Thank you very much. Asante sana wadau ambao mnanisikiliza, wadau ambao mnanisikia time hii hapa. My name is G46. Ukipenda niite King Maswaga, au sio? Na kitu ambacho nataka nikiongee leo hapa mbele yenu ni kwamba pale ambapo unaidia na kitu fulani, usipende kujifungia fungia ndani, usipende kuficha ficha, usipende kujinyima, alright? Usipende kuficha ficha vitu. So mimi nataka nikuweke wazi kwamba hivi, ukiona una idea fulani katika kichwa chako, kuanzia leo jitahidi kifanye kile kitu, kioneshe kwa wadau, au sio? Wadau sio kwamba eti wanakudharau, hapana. Na wadau sio kwamba eti hawakupendi, hapana. Na wadau sio kwamba hawakutaki, hapana. Wadau wanampenda kila mmoja, na ndio maana unakuta hata wasanii kwenye akaunti zao kila mmoja ana sabu wake, kila mmoja ana idadi ya views. Umeona, kila mmoja ana idadi ya views wake ambao anawapata, na kila mmoja anapata faida gani kupitia wadau wake. So wewe ndugu yangu ambao unanisikiliza, una kipaji, au sio? Una kipaji cha kuchekesha, una kipaji cha kuimba, una kipaji cha movie, una vipaji vipo vingi mbalimbali ambavyo sisi tunavyo, tunajijua si wadau. Tuna vipaji vingi mbalimbali ambavyo sisi tunavyo. So kuna vile vipaji ambavyo watu mnavificha, au sio? Hutaki kuviweka wazi live, viweke wazi live kwamba wajue kwamba mtu fulani anafanya kitu fulani na kinaenda, alright? Mtu fulani ana base kwenye mambo fulani na yanaenda, sijui tunaelewana guys. So mimi leo nataka nikupatie siri, nisikilize hapo kwa makini, usiondoke, nikupe siri. Leo mimi nataka nikupatie siri ya mafanikio ambayo hata we mwenyewe utaenjoy, au sio? Kama una kipaji chako ambacho ni good kipaji na unakifanya, jitahidi kuomba ushauri kwa zaidi ya watu wawili au watatu. Sio uombe ushauri kwa mtu mmoja, hapana. Sijui unanielewa hapo, utakuwa unakosea, kwa sababu unaweza ukaenda kuomba ushauri kwa mtu mmoja, kwa yule mtu ambaye wewe hakupendi. Sijui tunaelewana guys, kwa sababu sio kila mtu anapenda wewe kile ambacho nakifanya. Sijui tunaelewana. Shika hili, yani weka akilini kabisa, sio kila mtu anapenda wewe ambacho nakifanya. No, kuna wengine wanakeleka kinoma noma. Unajua sio kila mtu anapenda maendeleo ya mtu. Nadhani tunaelewana. Kuna wengine wanapenda wewe unapata tabu, anapenda akikuona wewe kila siku unaenda kwake kuomba unga ili ule, yeye ndo anapenda hivyo. Sasa katika maisha hatuishi hivyo. Na mimi hapa leo nakutolea siri kwamba hivi, jitahidi kuomba ushauri kwa zaidi ya watu hata 10. Sisi tunaelewana? Alafu ulinganishe mawazo yao. Je, yanakujenga au la? Kwa sababu unaweza kuomba mshauri kwa mtu mmoja akwambia huwezi bwana, ilisha au bwana sijui hivi na hivi, kwanza hujui. Hapana, au sio? Jaribu kwa watu zaidi ya watatu au wanne. Kuna mwingine atakupatia, good mwanangu, mbona ulikuwa wapi kitambo? Ni bonge la advantage hili, jaribu kulitumia kuliendeleza. Basi hapo ndo unakuta mianga inaanza kuonekana ya support. Tena anaanza kukusupport, oh bwana twende Wasafi, alo bwana una kipaji kizuri, twende Clouds, twende Clouds kule, Clouds TV uka promote, twende EFM TV kule uka promote. Kwa hiyo utajikuta unaenda unaenda, baadaye unatoboa. Na kama nilivyokuambia, usipende sana kipaji chako kukifungia ndani. Kama unajikubali, unajiamini, kiweke hadharani, kila mtu akione na kila mtu akijue kwamba wow, oh, G46 anacheza comedian, anaigiza na movie, anachekesha. Mtu anaenjoy, mtu anajenga afya yake kupitia G46. Sijui tunaelewana? Yaani G46 anafanya mtu ajenge afya yake kupitia G46, anachekesha, anafurahisha, anacheza na movie. Sasa mimi nataka nikupatie siri moja, au sio? Kwa hiyo muda wangu ambao unanisikiliza, omba ushauri kwa watu tofauti tofauti, unafanikiwa. Na kitu kingine, usije ukajua hawa kina, kuna wasanii ambao wakubwa wapo mbele yetu, usije ukajua walianza hivi. Hapana, walianza mdogo mdogo, au sio? Na account jamani mnazofungua za YouTube, jaribuni kufuatilia vipengele vyao pale, jaribuni kufuatilia kanuni zao pale, ili kusudi ziweze kuwabeba au kuwalinda, kwa sababu pale YouTube pana sheria ambazo Sometime zinaweza zikakufelisha au ukafaulu. Kwa hiyo vitu vyote vipo. Kwa hiyo lazima utake care, uzingatie masharti ya pale YouTube. Na kwa nini nasema hivi? Kwa sababu pale pana vipengele vingi mwanangu, sikufichi mimi na wewe kitu kimoja, na mimi siwezi nikakuficha kitu chochote. Pale pana vipengele vingi sana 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 pale YouTube. Zingatia vile vipengele ili ufike panapotakiwa, kwa sababu wana sheria nyingi ngumu. Of course wana sheria nyingi ngumu, na ndio maana watu walio wengi wanaonekana kama wanacheza kufikia mafanikio ya hapa YouTube, lakini tunapambana hivyo hivyo, ila pana sheria nyingi ngumu. Hakikisha akaunti yako unavyoifungua, fata vigezo na masharti ili kufika ile level ambayo inatakiwa. Sijui tunaelewana, kwa sababu usipofuata vigezo na masharti basi hautafika level ile ambayo inatakiwa. Sijui tunaelewana guys. Sasa mimi nakuomba ufuate vigezo na masharti ndio ufungue akaunti yako. Na unapoanza kupost, zingatia YouTube hawataki uposti vitu vya watu. Cha kwanza, posti content za kwako tu. Na kama vya watu basi waambie kabisa kama ni content creator, unawaandikia pale kwamba ni content creator. Na unapoanza content creator basi mwanzo mwisho nenda nayo hiyo content creator. Na kama na siri ya nyingine ya YouTube nataka niwaibie hapa, wadau wangu mimi napenda sana ambao na nyinyi mnapambana kama mimi, ni hivi. Kama wewe umeanza comedian, YouTube fanya comedian tu. Hiyo ni channel ya comedian tu. Na kama umeanza wewe pale kucheza mziki, yani ni channel ya mziki, basi imba mziki tu. Na kama ni channel inahusiana na mambo ya serikali, taifa za habari na nini, basi ni habari tu. Ukianza kuchanganya kwa mama ntilie, yani wewe unakuwa mama ntilie, leo unauza maandazi, kesho unauza petroli, basi unakuwa unafanya vitu viwili tofauti na hawatakuelewa hata kidogo. Mwisho wa siku utakuta video zako haziendi viral wala hazipokelewi kwa wakati, kwa sababu umeshawachanganyia mafaili. Na ndio maana anasema hivi, ukiwa ni mtu ambaye unaposti movie, alright? Ukiwa ni mtu ambaye unaposti movie kwa muda mwingi, yani unaposti movie, au sio? Alafu mwisho wa siku ukaja ukaweka mziki, basi moja kwa moja unakuwa moja kwa moja unakuwa umepoteza washabiki wale wa mziki, umewapoteza. Kwa sababu anasema hivyo, yani unakuwa umewapoteza kwa njia hii hapa, kwamba hivi wale watu wote waliokuwa wanafuatilia mziki afu baadaye umeanza kuposti movie, ina maana kwamba wanakuwa wamehama. Kwa hiyo utakuta wanakuwa unsubscribe na unapungua yani subscribers wako wanapungua kwa haraka. Kwa hiyo kama ni movie maliza na movie, kama ni mziki maliza na mziki. Japo hela ya kwenda studio kila siku kama ni underground moto unawaka. Basi nakushauri jaribu kuwa care, angalia kile kitu ambacho utakifanya every time, angalia kile kitu ambacho utakifanya bila disturbance yoyote ile. Yaani wewe utakifanya hicho kitu kwa kutulia. Hakuna vurugu, hakuna fujo, hakuna maluelue, hakuna wenge lolote lile katika maisha. Yaani katika kukifanya hicho kitu, yaani unafanya kitu kwa utulivu. Hicho kitu ndo ambacho wewe inabidi ukifanye. Lakini ukifanya kile kitu ambacho kina pirika pirika, kina msongamano, kina harakati nyingi zisizojulikana, kina yani hii I say huwezi kukimudu. Kama ni muziki basi uwe na studio ili uanze nayo mwanzo mwisho ni muziki tu. Ushauri huo. Lakini kama huna hivyo vitu basi cheza comedy. Comedy haina kazi. Kazi yake kubwa ni kuwa na confidence, yani kujiamini kwa kile ambacho nakifanya. So naambiwa hapo uwekewe chupi na mlenda, uanze kula mlenda ambako unakula chupi, unabaki unashangaa shangaa, unakataa, uwezo ukatoboa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinataka serious, na hamna kitu ambacho kinataka serious kama kitu cha mtandaoni. Usije ukachukulia simple like that. Au sio? Rahisi rahisi, hapana. Urahisi haupo, mimi nakanusha. Urahisi haupo. Kila kitu tunafanya kwa tabu tu. Tunaelewana? Yaani kila kitu tunakifanya kwa tabu tu. Au sio? Nisikilize kwa makini. Kwa sababu ukitaka kuangalia, nataka nikuibie siri hivi. Mimi ninavyoanza comedian, kabla kuanza comedian nilikuwa ni msanii wa muziki na nimeimba sana ngoma za Bongo Flava nyingi sana, na nilikuwa na account ambayo inahusiana na Tuseme nilikuwa sielewi kitu chochote, yani akaunti kichumbali, yani nilikuwa narusha muziki comedian, muziki comedian, oh. Alafu sasa nikawa sijaseti kwenye mfumo ambao unaeleweka. Ilikuwa na sababu 4,000 walinifungia ile akaunti na nikashindwa kusurvive kwenda mbele kwa sababu waliona sieleweki na sijaichagulia ile machaguo ambayo yanahitajika. Kwa hiyo ndugu yangu wewe ambao unanisikiliza hapa, wewe mimi nakushauri kitu kimoja kwamba hivi vitu bwana, unavyoanza kuvifanya lazima uwe serious na kile kitu ambacho unakifanya, sio kurupuke. Ukikurupuka basi unaweza ukapoteza kitu kizuri wakati umeshafika mwishoni. Yaani wakati wa mafanikio unaweza ukajikuta unaanza na moja kwa sababu ushafika mwishoni. Kwa hiyo mimi nakushauri ndugu yangu, kwa mimi ambaye nakuelewa wewe, na kuheshimu, na kujali, na kupenda pia, mimi nataka nikushauri kwamba hivi, kuwa makini ndugu yangu, kuwa makini na zingatia vigezo na masharti wanavyotoa wao, na uwe mpole na fanya kazi kwa uadilifu. Yaani wapatie wadau kile kitu ambacho kinaweza kikawashawishi na wakashawishika, hiki unyama, hiki imekaa freshi. Kwa sababu usipofanya hivyo itakuwa ni vigumu wewe kufika sehemu ambayo inatakiwa. Waletee ujumbe ambao watashawishika na kesho wakufuatilie kukuangalia, au sio? Kwa sababu kuna wengine wanafanya vitu wanaona haviendi, kumbe hawajaumiza akili kukifanya kile kitu kiufasaha zaidi. Kitu inabidi uumize akili ndugu yangu ili kiende. Yaani utumie akili nyingi ili kipite wa. Usipotumia akili nyingi basi kitashindwa kufika mbali kutokana na wewe umefanya kitu ambacho kipo chini ya kiwango, au sio jamaa yangu? Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikushauri mimi, fanya kitu ambacho kiende ili kusudi hata watu wengine wakipende, wazidi kukiangalia pia, au sio? Na nataka niwaambie kitu kimoja. Kwa mfano hawa kina Ndaro, tunaona kina Ndaro wanacheza comedy, hawajaanza leo, wamehaso. Leo tunaona tu, unajua unapofika tu unamwona mtu star, unaweza ukajua labda ametoka tu amekuwa star pap, lakini historia yake ikikusimulia na yeye unaweza ukalia na unaweza ukasema pole brother, kutokana naye ametoka mbali. Kwa hiyo hawa tunaona kina Ndaro, kina Mboneke hawa kwenye comment zao mwanzo wanaanza pale, tulikuwa tunaona wanatukana pale, wewe katafute kazi ya kufanya, kama kuiba umeshindwa basi uwezi ukanani. Hapana, kina Mboneke hawa nao wamehaso na kupatia asili yao, wamehaso kinoma Mboneke, au sio? Mpaka leo yuko pale, lakini ametoka mbali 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 mbali. Unajua hao washabiki nao tulionao, kuna wengine wanakuvunja moyo, wengine wanakutia moyo. Kwa hiyo tunaenda nao kibishi, comment zao usipende sana kuziangalia, kwa sababu ukipenda sana kuziangalia comment za washabiki basi unaweza ukapoteza mwelekeo, lakini usipowafuatilia ukaweka pembeni, basi unaweza ukafika pale panapotakiwa tena chap kwa haraka, au sio? Ndio maana tunaona leo tuna Joti, leo tunaona tuna hao wakina Mboneke, leo tunaona tuna Blaza Eliud, leo tunaona tuna wakina Ndalo hawa, au sio? Wote hawa ni watu ambao wamehaso, au sio? Wamehaso tena kinoma noma. Unajua sisi tukiambiwa kwamba wewe hutoboa utatoboa leo, tunavunjika moyo mazima. Sasa kile kitu cha kukata tamaa mapema sio kitu poa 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 poa. Hao wote wakina Mboneke, wakina Ndalo, wakina nani, hao wote wamehaso bro. Sio siri, wamehaso mpaka wanapofikia. Kwa hiyo mimi nawashauri wale wote ambao mnafanya kazi yoyote ile inayohusiana na sanaa, iwe mziki, iwe comedy, iwe movie, iwe nini, kama kweli umeanza kupambania masuala ya mtandao, mi naomba Mungu akutie nguvu na akupe moyo ili uweze kufika panapotakiwa. Japo kufika panapotakiwa ni kipengele, sio kidogo, yani kipengele kikubwa sana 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 sana. Yani ni kipengele ambacho kinahitaji company sana sana sana. Wasanii wote wanajua changamoto zipo nyingi, na kama tunavyojua, nitaka nigusie na hili swala kidogo, japo linaumiza sana na linakera sana washabiki. Unajua sometimes sisi wasanii tunaongea kauli bila hata kuzifikiria. Mfano kama Mondi. Mondi aliongea kauli moja akasema hamna kiumbe chochote nchi hii ya Tanzania kinachohusiana na mziki kumpita yeye, kama kipo kisogee mbele yake. Ile kauli imekera sana watu, hususan wasanii wenzie, wameumia sana sana. Kwa hiyo hata kama Mungu amekujalia umekuwa star, umekuwa maarufu, basi usisubutu kutoa kauli za ajabu kwa wale wenzio ambao wamekuzunguka au wako pamoja na wewe na kile kitu wanakifanya na wewe unafanya nao kile kitu kwa pamoja. Unajua kama Mondi amefanya collab na wasanii wengi sana Bongo. Kwa hiyo ina maana kwamba wanaweza kufikiria kwamba tulivyokuwa tunafanya naye collab, kumbe huyu msenge alikuwa anatuchoa kuwa si mabogas. Yeye ndo anaimba sana. Kwa hiyo kauli nyingine na si wasanii tu tunaangalia jamaa za kutoka kwa wadau, kwa sababu wadau wengine wana mind na wana mind kweli, kwa sababu tunafanya vitu ambavyo sio poa, sio rafiki. Kwa hiyo nao wanaumia na tunakuwa kama tunawabeza, tunawadharau wenzao. Unajua unaposema kauli kama ile afu mbele ya wadau wengi, kuna wengine wanapenda Jux, kuna wengine wanapenda Harmonize, kuna wengine wanapenda Alikiba, kuna wengine wanapenda Dudu Baya. Kwa hiyo unapoongea vitu kama hivi hapo hivyo, basi unakuwa unawapa hasira wale wote ambao walikuwa washabiki wa Dudu Baya na wakawa wanashabiki. Ndio maana hata ukimwangalia Mondi saizi pale toka ametoa hiyo kauli, amepunguza, yani amepunguza followers kwenye TikTok, amepunguza subscribers kwenye YouTube. Kuna watu wamemunifollow, kuna watu hawataki hata kumsikia kutokana na majigambo ambayo amejigamba mbele ya halaiki. Afu majigambo aliyojigamba of course yamerushwa tena online, yani yamerushwa tena kwenye mtandao, yani kila mtu anaona kwamba jamaa kumbe anajigamba hivi, jamaa kumbe ndo anajisikia hivi. Kwa hiyo ile kitu sio poa, unaweza ukafilisika muda mfupi tu ndugu yangu. Kwa hiyo mimi napenda niwashauri wadau kwamba hivi sisi na nyinyi ni kitu kimoja. Kwa hiyo msichukulie jambo kiukubwa sana, japo kila binadamu anakosea. Of course hata mimi tomorrow naweza nikakosea. Kwa hiyo tuvumiliane, au sio? Shabiki uendelee kama kawaida. So nimeamua kumwombea radhi Diamond Platnumz kwa baadhi ya wadau kwamba jamani tumsamehe, kwa sababu na yeye alijua litendalo, huenda pesa zimemchanganya. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nawaambia wadau, tuendelee kumsupport, tusapotiane kama kawaida, kazi ziendelee na maisha mengine yaendelee. Binadamu kila mtu anapitiwa, of course kila mtu anapitiwa, nadhani wote mnajua, yani kila mtu anachanganyikiwa, au sio? Kila mtu anachanganyikiwa. Na kitu kingine nataka niseme kwamba hivi, unajua katika safari yoyote ile ambayo unaianza, iwe ya maisha, iwe ya nini, mradi tu iwe na mafanikio, lazima vikwazo utakutana navyo vingi, wala sio kidogo. Of course hata hiyo safari ya mapenzi vikwazo utakutana navyo tu, kwa sababu siku nyingine unaweza ukatuma message kwa demu wako akawa hajibu. Siku nyingine unaweza ukategemea utapata kazi ile sehemu, ukaenda ukanyimwa kazi. Kwa hiyo of course naweza kusema mimi hivyo vitu vyote vipo. Changamoto za maisha jamani zipo nyingi, na kuna mbilinge nyingi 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 sana. Kwa hiyo kwa wale wote ambao mnanisikiliza saa hizi time hii hapa, tuko pamoja na nyinyi. Mimi nipenda niwaambie kitu kimoja kwamba hivi jamani, katika maisha tunayoishi haya, mimi na wewe, ya uhalisia kabisa kama binadamu, au sio? Kwa sababu pesa imeshika asilimia kama 90 hivi katika maisha ya binadamu. Sasa kama imeshika asilimia 90, basi tujaribu napo kupambana kwenye upande wa pesa, yani tusilete mzaa. Kama hii hela jamani tunaitafuta, tuitafute hela kweli, au sio? Tusitafute hela kwa kuact. Yaani tupambanie kweli mpaka pale tunapata fungu la maana na tunafanya kitu cha maana. Unajua kumiliki hela sio jambo lepesi kama unavyofikiria wewe. Kuna mwingine yani akishashika 10,000 tu anatamani nyama. Na nyama, kilo ya nyama inauzwa 10,000, kwa hiyo anaenda kutumia. Sasa hichi kitu kinaweza kukufanya mtu usifike mbali. Sisi tunaelewana, yani kinaweza kukufanya mtu usifike mbali, lakini kwa mimi nilikuwa nawaomba kwamba hivi tuwe na moyo, tuwe wavumilivu, tujibanebane na sisi tufikie malengo. Unajua kila siku kusema bosi nani, inabidi na wewe siku moja ukuite bosi nani. Kwa hiyo hapo jitahidi sana upige hesabu kwa siku unaingiza shilingi ngapi na wewe kwa siku unatumia shilingi ngapi. Usizidi mipaka sana ile unayotumia, kwa sababu ukizidi mipaka basi inaweza kukufanya ukashindwa kufikia malengo ya kuitwa bosi. Huo ndio uhalisia. Mimi wadau wangu nawapenda sana, nawaheshimu sana sana sana. Sasa nitaka nikwambie kitu kingine. Unajua hizi kazi zina changamoto nyingi sana. Yaani unayemwona anafanya comedian ana changamoto zake, unayemwona na msanii anaimba ana changamoto zake, unayemuona sijui mwigizaji ana changamoto zake, unayemuona dansa ana changamoto zake. Sasa nataka nikupatie story fupi tu ya dansa mmoja alienda kudansi sehemu. Changamoto aliyokutana nayo kule, alipofika kule Alikuwa amebeba flash ambayo ina mabiti ya kwenda kudansi kwenye ile party. Sasa baada ya kufika kule, ile flash ikaleta neno format kwenye kompyuta. Sasa atadansi nini? Atadansi vipi? Kwa hiyo kile kitu kikao kimempa wakati mgumu. Unaona, kikao kimempa wakati mgumu sana sana sana. Yule dansa kikao kimempa wakati mgumu, na akawa anapiga hesabu kwamba da, sasa ina maana hapa aumizi, yani ina maana kwamba aumize kichwa, aanze kushake style mpya, au sio? Aanze kushake style mpya, aanze kuunda idea mpya ya uchezaji ili kusudi watu wampende na apewe mabiti tofauti na yale ambayo yeye alishakuwa ameyafanyia mazoezi. Yaani inamkuta ile kauli ya kusema mchagua jembe sio mkulima. Sasa ikabidi pale asichague nyimbo za kucheza, apigiwe nyimbo zote na acheze na vizuri na inua washabiki. Kwa hiyo hivyo vitu hivi, changamoto zipo nyingi sana. Changamoto zipo nyingi. Hata kwenye uigizaji, unaweza kuwa na vifaa vyako vya kazi, au sio? Umeanza kutoa movie episode ya kwanza, episode ya pili kamera inakufa. Sijui tunaelewana. Zote hizo changamoto. Kwa hiyo utajikuta unasimama tena kuendelea na kazi mpaka ununue kamera ndo urudi tena kufanya kazi. Kwa hiyo haya mambo yapo mengi na anakuta wengi sana. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana wadau niwaambie kwamba hivi vitu vinahitaji uvumilivu hali ya juu. Yaani hapa leo mimi nawatia nguvu na wale wote ambao wanapenda sanaa. Kama unaipenda sanaa iweke wazi, usifiche fiche. Yaani iweke wazi tu kwa raia wako, kwa ndugu zako, kwa watu wote ambao wanakuzunguka, iweke wazi. Au sio? Kila mtu ajue kwamba wewe unaipenda sanaa, kwamba wewe ni mwimbaji mzuri wa nyimbo za dini, wewe ni mwimbaji mzuri wa Bongo Flava, wewe ni mtu fulani katika jamii. Haya, leo hii tulikuwa tunajua kama kuna Mama Amina. Mama Amina ametrend sana. Mama Amina ametrend na amefanya kitu kizuri sana. Alright, kwa hiyo unanisikiza. Mama Amina, sijui nisemaje. Kuna watu ambao jamani wapo kwa ajili ya kutushika mkono. Si wote waigizaji underground. Kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kutushika mkono. Unajua Mama Amina ameanza utani utani. Japo yeye ni mlemavu lakini Watanzania wamemshika mkono. Kwa hiyo na wewe Mtanzania mwenzangu, kama una kipaji kionyeshe. Mama Amina ana kipaji cha singeli, amekionyesha, anaimba, anacheza cheza na nini na nini. Mwisho siku amekutana mpaka na Platinum, ampiga na picha. Mama Amina huyo ameenda TikTok. Mama Amina huyo ameenda. Haya, kuna huyu muulizeni aliyenipa kazi. Ametrend muda mfupi tu TikTok, tumempokea Watanzania, huyo ameenda. Mimi mwenyewe mtu wa kazi, sina hela niache kazi. Ametrend jamaa, ameenda na maisha ametoboa. Sasa ina maana kwamba hivi ni jinsi gani Watanzania wanapenda watu wao. Yaani ni jinsi gani Watanzania wanapenda kusapoti watu wenye vipaji vya sanaa. Ukija kwa Dogo Pattern, Dogo Pattern bwana amepigwa supporter nyingi sana na Watanzania. Wamemsupport. Wamemsupport na leo hii Dogo Pattern tunamuona kwenye matamasha makubwa, tunamuona mtu ambaye tayari ameshavuka, amemove on, amelevel. Yaani amemove on, ametoka sehemu moja ameenda sehemu nyingine. Au sio? Kwa hiyo ndugu yangu wewe usikifungie kipaji. Haya, unakuja huyu dogo Founder TZ amesumbua sana katikati, ametrendi, ameenda, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitaji moyo, cha kwanza. Ni kitu ambacho kinahitaji moyo na ni kitu ambacho kinataka uvumilivu. Yaani sio unakuwa mtu katakata tamaa. Hapana, ukiwa mtu akata tamaa basi huwezi kufika sehemu ambayo inatakiwa. Ina maana kwamba wangekuwa ni watu wa kukata, yani tamaa sio nzuri, kukata tamaa sio nzuri. Harmonize kama unakumbuka kwenye Bongo Stars pale, aliimba nyimbo moja hivi, sijui nini malaika sijui wale jamaa walimbeza, we ndio nyimbo uliyofanyia mazoezi hapo nje sijui na nini, wakamchambua chamba pale, akamwambia rudi nje huko, rudie tena mazoezi. Lakini pale kuna watu walimwombea mema kutokana na amebezwa. Kuna watu walienda wakamtia mkono wakamwambia bwana unaweza. Kuna watu ambao walimpa supporter wakamwambia bwana unaweza. Kuna watu ambao wakamshika mkono mpaka leo hii tunamwona Jeshi, tunamwona Konde Gang, tunamwona wapi Jeshi ameenda. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikushauri, Kata tamaa kitu sio, yani ni kitu kibaya sana, sio kitu kizuri. Unaweza ukakata tamaa leo, kesho mlango wa bahati ibidi ifunguke, ikabaki imefungwa hivyo hivyo. Kwa hiyo nataka nikushauri kitu kimoja, komaa, pambana, one day yes, kwa sababu maisha yana mambo mengi sana katika hii dunia. Yani maisha bwana, ukianza kuyafikiria na ukianza kuyazingatia kiundani zaidi, yana mambo mengi sana, yana mambo mengi sana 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 sana. Kwa hiyo kwa wewe ambao unanisikiliza, wewe ambao umekaa time hii hapo pamoja na mimi, umesubscribe hii channel, umecomment, umeshare, Mungu akubariki sana na kuongezee siku za kuishi, kwa sababu kwa mimi ninavyojua, unajua yani katika hii dunia kuna watu ambao wanakupenda, kuna watu ambao hawakupendi. Kwa hiyo hao wote inabidi uishi nao kwa moyo mmoja, kwa sababu ukisema wewe ulete malingo sana hapa duniani, hapa hayana maana. Ila tunachosema sisi tunaleta ufahari wa mbinguni, huo ndo una maana. Kwa hiyo usilete ufahari sana duniani ukisema mama mimi sina magari 10, hapana. Cha kuzingatia wewe, ishi vizuri na wenzio hapa ili ulete ufahari wa mbinguni. Sasa mimi upayani upate raha mbinguni, yani ufahari wako wa amani mbinguni. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kushauri kitu kimoja, majigambo muda mwingine sio mazuri, au sio? Majigambo sio mazuri. Pesa unazo za kwako, hatukatai, lakini ishi vizuri na jamii na siku nyingine wakupende. Unajua ikifika muda mpaka jamii wanakuchukia, na maana kwamba wewe umevuka mpaka umefika hatua ya kufanya vitu ambavyo, jamani, mimi leo nimependa kuwashauri tu, muwe care, au sio? Muwe comfortable, yani muwe care kwa vitu vile ambavyo mnavifanya. Mimi sipendi kuona wengine wanalalamika juu ya akaunti zao. Mimi sipendi kuona wengine, jamani, akaunti za YouTube zina sheria zake, mzizingatie zile sheria, mzifungue kwa ufasaha na mfike sehemu ambayo inatakiwa. Kwa hiyo sipendi kuona siku John hapo unalia na akaunti imepotea. Sipendi kuona siku kaka hapo unalalamika na akaunti ya TikTok imefungiwa. Hapana, tufate vigezo na masharti na sheria zikae kwenye mfumo kama ilivyopangwa, kwa sababu usipofuata vigezo na masharti kweli, kesho na kesho kutwa utaona kama wa mtandao wabaya, utaona kama wamekuibia akaunti, wamehaki. Sometimes waga wa haki, sometimes tunajihaki wenyewe kwa sababu tunafanya vitu kutokana na sisi mambo yetu hayajakaa poa, tunafanya vitu ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nakupenda sana mda wangu, ndio maana nimekushauri hichi kitu ambacho ni kipo kwenye uhalisia, au sio? Kitu ambacho kenye ubora zaidi, au sio? Kwa hiyo napenda siku zote tuwe watu wa amani, au sio? Unajua akaunti yako ikifungiwa amani unakosa. Tena unaweza ukakonda ukaisha, kwa sababu ndio inayoleta mafao, alafu imefungiwa, inakuwa ni jambo ambalo sio zuri kwako. Mimi nakupenda wewe, nawapenda na wasanii wote ambao wamenisikiliza, nawapenda na watu wote ambao wamenisikiliza. Siri nzito ndo hiyo hapo ambayo mimi nimekuambia. Yaani mimi natoa siri nzito. Kama unanielewa unanielewa, kama unielewi unielewi. Ila hiyo ndo siri nzito nimetoa ya wasanii karibia wote, wakina Ndoki, wakina Ndaro, wakina Mboneke, wote wakina LD nimetoa hapo kwamba yani jamani, hawakuanza kama kimbunga tu. Yaani hata mbuyu ulianza kama mchicha. Kwa hiyo walianza mdogo mdogo mpaka pale wanapofikia. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo mimi nakushauri ndugu yangu, uwe na moyo wa uvumilivu. Umpende kila mtu, umheshimu kila mtu. One day Yesu natoboa, au sio? Zile habari za trrrr, pa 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 hazijengi. Yaani wewe ulikuwa unapiga kelele sana, huwezi kutoboa. Ila mimi nakushauri tu kwamba heshimu kila mtu, ishi vizuri na watu, yaani kuwa care. Unajua hata sijui nisemaje hivi, unajua kuishi vizuri na jamii unasaidiwa vingi sana na unaambiwa vingi sana. Yaani hata kama kulikuwa kuna wabaya wanataka kukufanyia ubaya, mtu anayekupenda katika jamii ambayo unaishi nayo anakuja kukuambia bwana, wamekupangilia kitu fulani, kimbia. Unaweza ukakimbia mapema sana. Au bwana, unamkumbuka Monica? Sikuwa unatembea naye? Sasa wanataka kukuletee uoe, ana mimba yako nasikia huko. Kwa hiyo mimi nimesikia fununu teleza. Yule mwanafunzi unateleza. Lakini ukisema wewe ukae tu na jamii umenayo nini, ndio maana asilimia kubwa huu msemo wako unaleta shida sana, kwamba hivi Kwa nini ninavyoingiza mwanamke jamii inaona hata hiyo saa 8 ya usiku, lakini akiingia mwizi kuiba kwangu inasema haielewi na haijui ameingia nani kuiba. Unajua ile kwa nini waga inaleta ile kauli, kwa nini inaletaga shida sana? Kwa sababu ya wewe jinsi gani unaishi na jamii. Wengine wanakwambia aliingia Tobi hapo amesepa na mikoba na mitungi ya gesi. Ameingia nani hapo amefanya kitu fulani na kitu fulani. Kwa hiyo jitahidi kuwa mtu mwaminifu, jitahidi kuwa mtu ambaye huna mbambamba, au sio? Utafika panapotakiwa. Mimi sikufichi, nakwambia kitu ambacho kipo. Jitahidi kuwa mtu mwaminifu na mtu ambaye uko care, utafika panapotakiwa. Huo ndo ukweli na huo ndo uhalisia, au sio? Nawapenda sana wadau wangu. Unajua mimi nilikuwa najiuliza, hawa kina Mwakatobe hawa wametokaje tokaje? Kina Mwakatobe, kina Sengo, kina nani? Kumbe hawa wote hawa ni kuishi vizuri tu na watu, au sio? Wakaishi vizuri na Clamvevo, wamesaidiana mengi na mpaka wao sasa wamekuwa na majina, au sio? Tena majina makubwa tu. Waigizaji tunawafahamu Tanzania, wapo kwenye list ya waigizaji wakubwa Tanzania, wakina Clamvevo. Utamwambia nini wewe Clamvevo sasa hizi? Utamwambia nini wale? Kina Sengo wana majina yao makubwa, kina Mwakatobe. Kwa hiyo hivyo vitu vyote hivyo vipo kwenye mfumo, au sio? Kwa hiyo nachokuomba mimi subscribe channel, comment, share. Tutakutana wakati mwingine.